Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema hapa, nilipokuwa ndani kule, mwanangu Emmanuel aliomba fursa ya kuongea nami. Akasema na personal issues, naomba wanipishe. Nami nikaomba tupisheni niongee na Emmanuel. Nitawaibia moja aliloniambia. Aliniambia, mama, nashukuru sana serikali. Namshukuru sana mama yangu, na akamwita malkia wa nguvu, kwamba pamoja na changamoto alizonazo za maisha amejitahidi, nimesoma mpaka kufikia nilipofika. Nitafanya mwaka huu mtihani wa kidato cha sita. Akaniambia sina matumaini ya kupata ajira za serikali kwa hivi nilivyo, lakini nakuomba mama, nikimaliza kidato cha sita nisomeshe nje, na la pili nifungulie foundation, taasisi yangu mwenyewe maalum. Lengo langu ni kuwasemea watoto kama mimi waliofichwa majumbani, watolewe waje wapate elimu mashuleni. Hilo ndilo nililoongea na Emmanuel Mzena tukiwa peke yetu, pamoja na mawili matatu ambayo ni siri yetu mimi naye, lakini hilo nimeona niwaibie, nami nikamwahidi nitafanya hivyo. Ndugu wanafunzi, natambua wakati mkisherehekea siku yangu ya kuzaliwa Januari 27 hapa shuleni, mliwasilisha maombi maalumu kupitia kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda, ambaye siku ile alikuwa ndiye mgeni rasmi, lakini alifanya dhambi kwamba alipokuja huku hakuniaga, aliamua kunishtukiza. Lakini mlimpa maombi yenu na maombi yale aliyafikisha kwangu. Nikamwambia Profesa, hili ni jukumu lako, tafuta wenzio mgawane majukumu, lakini yote yatekelezwe. Sasa niliagawa kama ifuatavyo. Kuhusu suala la soundproof au soundproof room, hili kwanza nikafikiria hapa shule ya msingi ya Uhuru kuna soundproof room. Nikasema nadhani washee tu ile pale tuikuze, tuikarabati kae vizuri, waende washee. Lakini nilipokuwa kwenye briefing nikajua kwamba wanafunzi hawa wanapimwa kila wanavyoingia shule. Ikiruka siku moja, siku ya pili wanaendelea kupimwa. Nikaona kuna haja ya kuwa na chumba chao hapa shuleni. Sasa hili nalibeba mwenyewe, nitatafuta nani aje afanye hiyo kazi. Lakini mliomba pia kujengewa hostel. Nafahamu Wizara ya Elimu mnayo miradi inayolenga na waziri ameshasema hapa kwamba tayari wameanza kuyafanyia kazi. Lakini pia nikuagize pia Profesa Mkenda, mnapojenga zile hostel mbili, moja ya wasichana moja ya wavulana, jengeni na nyumba mbili za matron na patron ili wawe karibu na wanafunzi hapa. Kuhusu ombi la maktaba na ukumbi, hili nalielekeza TAMISEMI, waziri yuko hapa, kupitia jiji la Dar es Salaam. Najua jiji wanazo fedha, wanakusanya, na kama hamna kakusanyeni, lakini sitaki fedha ya dhuluma. Nendeni kule mnakokusanya, zile mnazotumia kwa matumizi mengine yasiyo na faida kubwa, kateni, njoni mjenge hapa. Jengeni maktaba na ukumbi ndani ya shule hii. Nilipokea pia ombi la gari kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapopata changamoto za dharura wakiwa shuleni. Hili nalo nalipokea na profesa amesema wameshaanza kulifanyia kazi wizara. Kwa hiyo yote haya watoto wangu nitayafuatilia. Nitayafuatilia. Mawaziri wangu wasiseme hapa tunafanyia kazi kumbe bado, nitayafuatilia. Kwa hiyo niseme tu kwamba gari hilo likipatikana lihudumie pia shule jirani ya sekondari, yani ya Uhuru mchanganyiko shule ya sekondari, endapo watakuwa na uhitaji. Na baadaye tutaangalia tukiwa na uwezo, tukipata mbinu nyingine tutawatafutia la kwenu. Lakini pia kulikuwa kuna maombi kadhaa ya vifaa vya michezo, ambapo nawashukuru sana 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 mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa NMB, dada yenu mama yenu Ruth amelichukua na ameleta vifaa hivyo. Lakini wakati shughuli hii inaoneshwa live, binti yangu aliko kule amenipigia simu, ametuma message, mliniona na simu mkononi hapa, akawa ananiambia, mama, nitolee ahadi kupitia foundation yangu naleta pea 76 za vifaa vya michezo kwa ajili ya shule hizo tatu. Kwa na lenyewe kupitia foundation ya Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir wataleta hizo jezi 76 complete pamoja na mipira yake kwa ajili ya shule zote tatu. Wanangu wanafunzi na walimu, nimejaribu kutoa majibu kwa maombi ya msingi mliowasilisha kwangu tarehe 27 Januari, lakini natambua fika kwamba changamoto ni nyingi. Kuna lile la uwanja huu ambalo mwalimu amelisema. Kwa changamoto nyingine zote zilizobaki tunazibeba, tutakwenda kuzifanyia kazi, tuone nani afanye nini na tutarejesha majibu kuja kufanya kazi. Lakini nimshukuru vile vile mtendaji mkuu wa benki ya NMB kwa kuleta kompyuta zile mpakato, laptops, kwa ajili ya shule hizi. Lakini shule hizi ni tatu na idadi ile ni ndogo. Kwa nikuombe sana ile percentage mtakayoitoa sijui mwaka huu mwakani, engeza idadi kama ile ya laptops kwa ajili ya shule zote hizi tatu. Na kuomba sana. Alikadhalika kule shule jirani ya sekondari mchanganyiko ya Uhuru sekondari mchanganyiko wanazo changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa. Sasa niwatake mawaziri wawili wa TAMISEMI na waziri wa elimu, angalieni changamoto hii, angalieni madarasa yanayotakiwa si tu kwa shule ya Uhuru hii lakini kwa shule zote nchini, msingi na sekondari, tupate gharama zake na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hii. Lakini sio kwa madarasa peke yake, pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Naomba mniletee haraka ili nami nione nitafanya vipi ili haya yaweze kuwezekana. Ndugu zangu na wanangu, changamoto hizi zote kule kwenye shule ya Uhuru tena walileta changamoto ya kupatiwa umeme mbadala. Waliomba wafungiwe sola, nami nalichukua. Wanasema mara nyingi umeme unakatika katika, wakati mwingine wakiwa kwenye kujitayarisha na practical zao kwenye laboratory umeme unakatika, wakiwa kwenye matayarisho mengine umeme unakatika. Kwa hiyo wameomba kufungiwa sola, nami nalichukua. Changamoto hizi zote ni za msingi na ndizo zinazowakabili wenzenu mahitaji maalum kote kote Tanzania. Lakini niwahakikishie kwamba serikali inajipanga kuzishughulikia changamoto hizi zote kadri bajeti itakavyoturuhusu. Natambua baadhi ya changamoto zenu zinahitaji utatuzi wa haraka. Mawaziri husika wapo hapa na wakiondoka wanakwenda kuzishughulikia. Nimeambiwa pia wadau wetu wa NMB na wenyewe, na nilipokuwa natoa maagizo mtendaji mkuu alisimama na akasema ndio nayapokea. Kwa ni imani yangu nayo yatafanyiwa kazi kwa haraka. Lakini kulikuwa na ombi la nyasi bandia ambalo nimeshalisema kwamba nalichukua. Ndugu zangu wanafunzi na walimu, kama nilivyoeleza mwanzoni, Kwamba nimekuja kuwasalimia. Niliahidi nitakuja, lakini nimekuja. Lakini kabla sijahitimisha, niwape moyo wanangu wenye mahitaji maalum kwamba pamoja na changamoto za kimaumbile mlizo nazo, tambueni kwamba mnao uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa ajili yenu. Nimewaambia hapa, kaka yenu Emmanuel anataka kuunda foundation yake ili awasemee zaidi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ameweza kwa uwezo wake, amejipima, ameona hicho anaweza kufanya. Kwa hiyo nanyi nyote, kila mmoja ana chake Mungu alichompa ambacho anaweza kufanya. Na waomba msome kwa bidii, mpate elimu, baadaye mbele kila mmoja achague nini anaweza kufanya. Serikali yenu ipo, itakuja kuwaunga mkono kwa yale ambayo mtataka kufanya. Upo usemi wa wenzetu wazungu wanasema, disability is not inability. Focus on what you can achieve despite your physical challenges. Kwamba kuwa mlemavu hakuna maana kwamba huwezi kufanya kitu. Angalia kile unachoweza kufanya na pambana na hizo changamoto zake, pamoja na changamoto ulionayo ya maumbile, lakini unaweza ukafanya. Kwa niwaombe sana watoto wangu, wekeni jitihada katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anawawezesha kuyafanya pamoja na hali zenu. Baada ya kusema hayo, sasa niwaage, niwaombee kila la heri katika masomo yenu, niwaombee mafanikio na Mungu awaongoze katika masomo yenu na maisha yenu. Lakini niwaombee pia walimu, Mungu awape moyo na uwezo wa kuweza kufundisha watoto wetu hawa. Walimu wote Tanzania, Mungu awape moyo kuweza kufundisha watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa kesho kutwa viongozi na wakuu wa sehemu mbalimbali watakaoendesha taifa hili. Ukiacha maumbile yao, lakini hawa ndio watakao kuja kuongoza taifa hili. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu atubariki na asanteni sana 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 kwa mapokezi na kuifanya siku yangu hii leo kuwa siku muhimu sana ya kuonana nanyi na kusema machache pamoja nanyi. Asanteni sana.